Mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayokaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala hii ya leo nitakufahamisha yaliyojiri kwa kikao cha 38 cha Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania kilichofanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi Desemba mwaka 2020 na kuhudhuriwa na wataalamu wa mifugo kutoka maeneo mbalimbali nchini, wakiwemo pia wadau wa sekta ya mifugo ambao wanahusika na utengenezaji wa dawa na pembejeo za mifugo. Kabla ya kufahamu zaidi yaliyojiri katika kikao hicho, ninakukutanisha na Profesa Ludovick Zwala, mwenyekiti wa Baraza la Veterinari Tanzania, anayetufahamisha sababu hasa kikao cha Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania ambacho kimekuwa kikifanyika kila mwaka, pamoja na mambo ya msingi ambayo yamekuwa yakiwakutanisha ili kuhakikisha sekta ya mifugo inaimarika kupitia afya bora ya mifugo.
Tunakusanyika hapa katika mkutano wetu wa mwaka wa Chama cha Veterinari Tanzania, Tanzania Veterinary Association. Huu ni mkutano wetu wa 38. Huu ni mkutano sana ni wa kisayansi ambapo wataalamu wa fani ya veterinari na wengineo huja kutoa mada zao kuhusiana na tafiti mbalimbali walizozifanya au shughuli mbalimbali za kitaaluma za kitaalamu ambazo wamezifanya katika mwaka mzima au miaka kadhaa iliyopita. Hivyo ni fursa ya kutoa elimu kwa wataalamu ambao wako katika ngazi za halmashauri, ngazi za mkoa na hata kwenye vyuo na taasisi mbalimbali. Hivyo ni mkutano wetu wa kisayansi wa mwaka ambao vile vile hujumuisha mkutano wetu wa chama cha veterinari kwa kila mwaka. Mambo ya msingi ni hasa kuangalia matokeo ya tafiti ambayo yanatupa maarifa mapya kuhusiana na kukabiliana na magonjwa ya mifugo na afya ya wanyama kwa ujumla wake.
Profesa Ludovick Zwala, mwenyekiti wa Baraza la Veterinari Tanzania, ametufahamisha sababu hasa vikao vya Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania ambavyo vimekuwa vikifanyika kila mwaka, ambapo kwa mwaka 2020 kikao hiki cha 38 kimefanyika jijini Arusha na kujadili mambo mbalimbali ya msingi yakiwemo tafiti za magonjwa ya mifugo na namna ya kukabiliana nayo kwa njia ya kisasa zaidi. Vikao vya namna hii vimekuwa na tija kwa taifa, na katika kudhihirisha hilo, wataalam kutoka Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA wakiongozwa na Profesa Philemon Wambura na Dr. Mirende Kichuki wanafunga mwaka wa 2020 kwa kuleta tumaini jipya kwa wafugaji wa kuku hususani waishio maeneo ya vijijini kwa kuitambulisha chanjo dhidi ya magonjwa matatu ya mdondo, ndui ya kuku na mafua ya kuku, ambayo ni rafiki kwa mazingira, inayoweza kuhifadhiwa na kutumika katika joto la kawaida bila kuhitaji ubaridi wa jokofu, na kuipatia jina la tatu moja, kwa maana ina uwezo wa kudhibiti magonjwa matatu ya kuku kwa wakati mmoja. Profesa Wambura, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya kuzalisha chanjo ya Noble Vaccines and Biological Limited, Anatufahamisha zaidi kuhusu changamoto mbalimbali walizopitia hadi kufanikiwa kupata chanjo hiyo anayosema ni jibu tosha kwa magonjwa hayo ya kuku ambayo yamekuwa yakiwasumbua wafugaji wengi hapa nchini.
Tunajua kwamba kuku wa kienyeji mara nyingi sana ugonjwa wa mdondo unawaua sana, kama hawajachanjwa unawaua kwa wingi sana, na hata wakati mwingine kundi zima la kuku linaweza likawa limekufa kabisa. Sasa kutokana na hiyo, lazima kuzuia ugonjwa, vinginevyo kwa kweli hawa kuku wanaweza kumalizika. Sasa kaanza utafiti kwa ajili ya chanjo kwa ajili ya kuzuia ugonjwa huo. Shida iliyokuwepo, chanjo zote ambazo zilikuwepo kwa ajili ya mdondo zilikuwa sio stahimilivu joto, kwa hiyo haziwezi kutumika maeneo ambapo hakuna majokofu. Kwa hiyo ikabidi tuanze utafiti ambao chanjo ambayo inaweza kutumika vijijini ambapo hakuna majokofu. Kwa hiyo tukaanza na chanjo inaitwa I2. Hii chanjo ni stahimilivu joto na inatumika kwa matone kwa ajili ya kukinga ugonjwa huu wa mdondo. Kutokana na mafanikio ya chanjo hii kutumika katika kuku wa kienyeji, kwa kweli ugonjwa ulidhibitiwa na kuku waliongezeka. Sasa ikaingia tatizo lingine kwamba ugonjwa wa ndui ukawa unakumba sana wa kuku. Sababu zamani kabla ya chanjo hii kuku walikuwa wanakufa, na wakifa kwa vyote vile hawezi kupata tena ndui, maana idadi ya kuku inakuwa ni ndogo sana. Lakini baada ya chanjo hii kutumika na kuku wakaongezeka, likaingia tatizo la pili la ndui ya kuku. Kwa hiyo ikawa inaua hasa vifaranga. Kwa hiyo ikawa ni tatizo. Kwa hiyo wafugaji wakawa wanalalamika kwamba kwa sababu chanjo yetu ilikuwa inapitia kwa njia ya matone ya macho, na ugonjwa huu mara nyingi unakamata kwenye macho, wakafikiri kwamba ni chanjo hii. Lakini baada ya kuelezea na wenyewe kuona, wakaona kwamba hii ni ndui. Hata wale kuku ambao walikuwa wamechanjwa nao walipata. Kwa hiyo kutokana na hiyo tukaanza utafiti kwa ajili ya chanjo. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunajua kwamba ukishazuia mdondo magonjwa mengine yatafuata, sababu idadi ya kuku inaongezeka. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ugonjwa unaofuata ni ndui. Tulikuwa tumeanza utafiti kabla. Kwa hiyo tulikuwa na chanjo ya ndui ambayo nayo pia ni stahimilivu joto. Na unajua kwamba chanjo ya ndui zilizopo zinatumika kupitia sindano. Wengine wanachoma kwa mabawa kwa ajili ya hii chanjo. Lakini pia kuku wadogo hasa vifaranga huwezi kutumia hii chanjo mpaka labda miezi mitatu. Kwa hiyo kuku wanakufa hata kabla hawajapata hiyo chanjo. Kwa hiyo tukaanza utafiti na baadaye tukapata chanjo ambayo na yenyewe unadondosha matone kwenye jicho kwa ajili ya kukinga ugonjwa huu. Kwa hata vifaranga wanapata hii chanjo. Kwa hiyo ikatokea mafanikio makubwa katika ya magonjwa mawili. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kuku wanavyozidi kuongezeka na hivyo matatizo ya magonjwa nayo mengine yanakuja. Kwa hiyo ukaja tena ugonjwa wa mafua ya ndege. Kwa hiyo ugonjwa wa mafua ya ndege nao ukawa ni tatizo. Huu ugonjwa unaitwa infectious coryza. Sasa huu nao ukawa unaua kuku hasa vifaranga kwa wingi. Na kwa bahati mbaya huu ugonjwa unatibika kwa antibiotic, lakini antibiotic nyingi zilikuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo ikaonekana njia nzuri ni ya chanjo. Chanjo iliyokuwepo pia inatumiwa kwa sindano, na pia kwa vifaranga wadogo huwezi ukatumia hizo chanjo. Kwa hiyo tukaona utafiti mwingine wa chanjo ambayo na yenyewe unaingiza kwenye jicho kupitia matone badala ya sindano. Na kwa hiyo haya magonjwa matatu tulikuwa tumepata kinga yake. Kwa hiyo sasa tatizo likaja, ina maana kila wakati uchanje mdondo, baadaye uchanje ndui, baadaye uchanje tena mafua ya ndege. Katika utafiti wetu tukaona kama ni vizuri kuziweka zote tatu kwa chanjo moja. Sasa changamoto ilikuwa ni kwamba chanjo ya ndui pamoja na chanjo ya mdondo zote ni virusi, lakini chanjo ya mafua ya kuku hiyo ni bakteria. Sasa kuchanganya bakteria na virus ni changamoto katika chanjo. Mara nyingi sana inachanganywa chanjo ambazo tunasema inactivated au zimeuawa. Lakini hizi za kwetu ni chanjo hai au live vaccines. Lakini kutokana na utaalamu ambao tulikuwa nao tukafanikiwa kuzichanganya zote tatu. Kwa hiyo ukiweka tone moja unaweza ukakinga magonjwa yote matatu kwa mara moja. Ndio maana likaja hili jina 3-1, yaani chanjo moja unakinga magonjwa matatu kwa wakati mmoja.
Licha ya uwepo wa chanjo mbalimbali za mifugo nchini, Baadhi ya wafugaji wamekuwa na mwitikio mdogo wa kutumia chanjo hizo kwa ajili ya kukinga mifugo yao dhidi ya magonjwa. Profesa Hezron Nonga, ambaye ni mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, akizungumza kando ya kikao cha 38 cha madaktari wa mifugo nchini, anasema ni takwa la kisheria kila mfugaji kuhakikisha anachanja mifugo yake ili kuikinga dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha pia athari kwa mifugo jirani na taifa kwa ujumla.
Magonjwa mengi sana ya kuku yanazuiwa kwa njia ya chanjo, na tumekuwa na chanjo mbalimbali zinazodhibiti magonjwa ya kuku, na mpaka imepelekea na kutengeneza sheria au regulation of vaccine and vaccination regulation ya mwaka 2020 ambayo sasa inalazimisha kila mfugaji awe na mifugo iliyopata chanjo. Na kwa kutekeleza sheria ile kumekuwa na harakati nyingi za kuhakikisha kwamba tunakuwa na chanjo ya kutosha, na kwa kuanzia tuna kiwanda chetu cha kuzalisha chanjo cha Kibaha ambacho kinazalisha chanjo zinazodhibiti magonjwa ya kuku ikiwa ni pamoja na chanjo ya mdondo au ya kideri I2. Lakini tumekuwa na kiwanda cha kuzalisha chanjo ambacho kinajengwa cha Hester Bioscience kiko Kibaha, ambacho sasa hivi kiko kwenye hatua za mwisho. Kitakapokamilika kitazalisha aina 37 za chanjo ikiwa ni pamoja na chanjo dhidi ya mdondo wa kuku. Lakini tumetaarifiwa kwenye mkutano huu wa wataalamu wa tiba ya mifugo Tanzania kwamba tuna chanjo mpya ambayo inategemea kuanza kuzalishwa hivi karibuni ambayo inaitwa 31. Chanjo hii ya 31 kulingana na Novabi ambayo ni kampuni inayoizalisha itaweza kudhibiti magonjwa matatu kwa wakati mmoja.
Katika kikao hiki cha 38 cha Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania kilichofanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi Desemba mwaka 2020 na kuhudhuriwa na wataalamu wa mifugo kutoka maeneo mbalimbali nchini, ninafika kwenye viwanja vya ofisi ndogo ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi vilivyopo jijini humo, ambapo wadau wa sekta ya mifugo ambao wanahusika na utengenezaji wa dawa na pembejeo za mifugo wanashiriki katika kikao hicho kwa kuonesha bidhaa mbalimbali wanazozalisha pamoja na huduma za mifugo wanazotoa. Kikubwa hapa, mbali na michango wanayotoa katika kukuza sekta ya mifugo nchini kwa kuwekeza katika sekta hiyo, nitaka kufahamu changamoto wanazokabiliana nazo ili kufikia malengo yao pamoja na hatua wanazochukua kuhakikisha sekta ya mifugo inawanufaisha Watanzania wengi wakiwemo wafugaji.
Katika shughuli hii ya kutengeneza madawa haya ya mifugo kuna changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza tunayokumbana nayo ni uwepo wa madawa feki, ama tukisema madawa ambayo hayajasajiliwa. Unajua, kama mtu anauza dawa ambazo hazijasajiliwa, maana yake huyu hata kodi halipi. Kodi halipi, halipi ushuru, hafanyi chochote. Kwa maana yake nini? Anaileta dawa kinyemela na hatimaye anaiuza kwa bei ya chini sana. Utakuta mfano sisi kuna dawa tumeisajili tunaiuza shilingi 40,000, lakini yeye unakuta anauza shilingi 25,000. Ama kuna dawa sisi tunauza shilingi 6,800, yeye anauza shilingi 2,000. Umeona? Kwa sasa ni vitu ambavyo wahusika waweze kuangalia, miongoni mwa changamoto. Kitu kingine ni uwepo wa dawa feki mitaani. Nikisema mfano mtu anakuta anachukua dawa zetu alafu anazitoa kopi, lakini hilo sisi kama kampuni tumejaribu kupambana nalo na tunajaribu kufanya random sampling. Tukaenda sehemu fulani tukanunua dawa, tukanunua dawa na tukaenda kwenye maabara zetu na kuzipima. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kupambana na hili swala.
Jambo la kwanza lazima ujue kwamba ufugaji ni biashara. Naweza kupata biashara nzuri, lazima kwanza ufuge mifugo bora, kwa maana ya mbegu bora, upate vifaranga vizuri, upate mitamba mizuri, upate wale wasichana wazuri wa nguruwe, wavulana wazuri wa nguruwe, mbegu bora. Jambo la pili, unahitaji na utumie zana kwa maana ya pembejeo nzuri, habari ya chakula, habari ya maji, habari ya dawa, habari ya chanjo, habari ya vyombo na kadhalika. Vyote vina umuhimu sawa. Kwa hivyo inapokuja kwa habari ya chakula, unahitaji ujue chakula bora ni kipi ambacho kinakutana na viwanda, na sasa serikali ina maabara nzuri na wataalamu wazuri wa chakula. Unahitaji wape chakula cha kutosha, chakula bora na cha kutosha. Alafu jambo la tatu kwenye chakula, unahitaji uwalishe kwa wakati Sawa sawa na mahitaji yao. Unavolisha vifaranga ni tofauti na unavolisha majogoo. Utakavolisha ng'ombe mwenye mimba ni tofauti na unavolisha ndama. Kwa hiyo ni vizuri ukachagua chakula na wakati wa kulisha na kwa jinsi ya kulisha sawa sawa na maelekezo. Kwa kuna wataalamu kama sisi tupo kwa ajili hiyo. Hatupo kwa ajili ya kuuza. Sisi sio traders. Sisi ni wataalamu ambao tunauza dawa.
Matibabu kwa wanyama kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, kutoka Morogoro hapo tulipo na sehemu na mikoa karibu yote ya Tanzania tunapokea wanyama wenye matatizo ambayo yameshindikana kutibiwa na madaktari wengine katika mikoa hiyo. Kwa hiyo kama hospitali ya rufaa tuna vifaa vingi kwa ajili ya kupima na kujua matatizo ya wanyama au diagnosis. Kwa hiyo tuna kitengo cha x-ray, tuna kitengo cha ultrasound, tunapima damu, magonjwa ya kwenye damu na kiwango cha damu, seli zinavyoonekana kwenye damu, tunapima mkojo, tunapima level ya protini, vitu vyote tunavipima hapo ili kuweza kupata huyo mnyama anasumbuliwa na nini. Na tunatoa utafiti katika magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana na kuelekeza ni kitu gani kiweze kufanyika au kutibiwa. Sio wanyama tu wa kufugwa, pia tunashughulika na wanyama pori. Tunapokea kesi au matatizo kutoka katika wanyama pori. Tunapokea kesi za elephants ambao wengine ambao wanawindwa kule, labda ametegwa waya, tunaenda kumsaidia, au amegongwa na gari, chui, fisi na kadhalika. Tunapokea hasa hasa kutoka Mikumi. Ndo kazi yetu kubwa ambayo tunayo katika hospitali yetu ya wanyama. Changamoto kubwa ambazo tunazopambana nazo, kwanza ni uwezo au uelewa wa wafugaji wa Tanzania kujua umuhimu wa wanyama. Unaweza ukakuta mfugaji ana wanyama wengi, lakini sasa matunzo yake yakoje? Au mnyama ana thamani gani anapougua? Je, anaenda kutibiwa? Kwa sababu mfugaji mwingine anaweza mnyama wake akaumwa, akamleta pale, mkamwambia tatizo ni hili, lakini sasa ukimwambia kwamba anatakiwa atibiwe kwa hiki na hiki na gharama yake ni hii, inakuwa ni shida kubwa sana.
Baada ya kufahamu baadhi ya changamoto zinazokabili wadau wa sekta mifugo pamoja na jitihada mbalimbali wanazofanya ambao wamekuwa wakijihusisha na kuzalisha na kusambaza dawa za mifugo pamoja na pembejeo za mifugo, wakiwemo watoa huduma za afya ya wanyama ambao wameshiriki kikao cha 38 cha madaktari wa mifugo Tanzania kwa kuonesha huduma na zana mbalimbali za huduma za mifugo kwenye viwanja vya ofisi ndogo ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi jijini Arusha. Ninakutana na mwenyekiti wa Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania ambaye amehudumu katika nafasi hiyo tangu mwaka 2011 hadi 2020, Profesa Dominic Kambarage, ambapo anaanza kwa kufafanua changamoto mbalimbali za afya ya mifugo na namna wanavyokabiliana nazo.
Sasa nataka nizungumzie changamoto ambazo wadau wetu ambao wako kwenye mfumo wa utoaji huduma pamoja vile vile na wakulima na wafugaji kwa ujumla, changamoto ambazo wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu. Labda kwanza nianze kabisa na changamoto za wafugaji. Wafugaji wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba watu wa huduma hawapo, na hasa kwenye maeneo ya vijijini hawapo, na mara nyingi hawajui wako wapi, na mara nyingi wanajikuta kwamba wanapoteza mifugo mingi sana kwa sababu ya kukosekana kwa watu wa huduma, na vile vile kwa sababu ya watu wa huduma wengine hata kama wapo hawawezi kuwafikia pale katika maeneo ambayo yana mazingira magumu. Na sisi tumelizungumza hili kwa muda mrefu sana, na bahati nashukuru Mwenyezi Mungu, serikali kwenye mwaka 2007 iliamua kuwa employ, kuwaajiri watu wa huduma, watu wa ugani, baada ya kusitisha kwenye mwaka 2001. Lakini tunachokisema sasa hivi kama chama cha madaktari, lazima tuhakikishe kwamba tunawafikishia huduma wafugaji. Serikali itumie rasilimali ya watu iliyowaajiri, iliyoweka kwenye vituo kwenye ngazi ya kata, kwa kuwapatia ofisi, kufovya vituo, kuwapatia pikipiki kwa njia ya mkopo na kuratibu shughuli zao. Na lengo lingine lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo kwa wakulima ili kusudi tutoke kwenye ufugaji duni ambao ni kero mojawapo ambayo imeainishwa katika sera Ya maendeleo ya mifugo ya mwaka 2006. Kwa muda mrefu sana kumekuwa na kero na kilio kwamba kuna dawa ambazo ni feki ambazo ziko ndani ya mzunguko, kuna dawa nyingine zinakuja humu nchini hazijasajiliwa, kuna dawa nyingine zinapita njia ya panya kutoka nchi jirani. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna watu watoa huduma kule chini ambao wanatumia hizi dawa ambazo kweli kwanza zinaweza kuzikidhi mahitaji ya magonjwa ambayo yapo. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Ng'ombe wanakufa, wanyama wanakufa. Lawama zinakwenda kwa nani? Zinakwenda kwa mtoa huduma. Lawama baadaye inakwenda kwa nani? Kwa serikali, kwa sababu mfugaji anasema huyo mtoa huduma whether awe kwenye sekta binafsi awe kwenye sekta ya serikali, serikali ipo kuwalinda. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwa na mfumo wa inspection ambao unaweza kusaidia kupunguza hizi kero, tusudi tusiwe na dawa ambazo zimekuja nchini ambazo hazifai, dawa nyingine ambazo hazijasajiliwa, dawa nyingine ambazo ni fake. Na mimi nashukuru sana wizara katika kipindi cha miaka 4 iliyopita pale ambako ilianzisha kampeni za kuhakikisha kwamba zinakwenda kule vijijini na kuanza kuwa inspect, kukagua maeneo mengi. Kulikuwa na mapungufu yake kwenye ile shughuli, lakini kuna mazuri mengi sana ambayo yamefanyika. Lakini zuri mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hatuuzi madawa kwenye minada, hatuuzi madawa chini ya jua, swala ambalo lilikuwa limezoeleka tu limeachiwa. Dawa zinaharibika, dawa feki zinauzwa na kila kitu kinauzwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba ile kampeni ambayo ilifanya mwaka 2018 na 19 serikali ingeendelea nalo. Na nani mtu ambaye hakufanya kwenye swala hili, kwenye kufanya kazi swala hili zaidi ni wizara kupitia baraza la veterinari. Walio na maduka wengi ni veterinari ama ni maafisa ugani ambao wako kule chini. Hata kama pale ambako duka linakuwa ni la mtu mwingine, anaweza kuwa ni engineer ama mtu mwingine, lakini anayeuza kule ndani ni daktari ama field officer ambaye amesajiliwa na baraza.
Baada ya kusikia namna Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania kinavyoshirikiana na serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhakikisha changamoto mbalimbali zinatatuliwa ili kuboresha huduma za afya ya mifugo nchini, mwenyekiti wa chama hicho ambaye anamaliza muda wake Profesa Kambarage aliongeza kuwa chama kitaendelea kufanya kazi kwa ufanisi zaidi ili kuboresha sekta ya mifugo kupitia afya ya wanyama hao.
Kwa hiyo sisi kama chama cha madaktari tunasema kwamba vile vile tunataka kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo ni endelevu, huduma nzuri kwa wafugaji walioko mjini, walioko vijijini. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na mfumo wa kimaabara ambao unatoka kwenye ngazi ya kanda unakwenda kwenye ngazi ya kule chini. Na ngazi ya kule chini tuna maana zaidi kwenye ngazi ya halmashauri. Tukiwa na hilo basi tutakuwa tumewafikisha vizuri. Sasa tukifufua na vile vituo kwenye ngazi ya kata, basi tutakuwa na uhakika kwamba tumetoa huduma ambazo ni nzuri.
Mbali na kuhakikisha dawa bora za mifugo zinapatikana nchini, kando na kikao cha 38 cha madaktari wa mifugo Tanzania, ninamuuliza msajili wa Baraza la Veterinari Tanzania Dr. Bedan Masuruli, ni vipi baraza linahakikisha pia linatambua magonjwa ya mifugo na hatimaye huduma kuweza kuwafikia wafugaji? Dr. Masuruli anasema kupitia kikao hicho baraza liliitisha kikao cha dharura na kutoa onyo kwa wataalamu wa afya ya wanyama kutoka katika halmashauri nchini ambao wamekuwa hawafikishi taarifa za magonjwa ya mifugo kila wiki na kila mwezi katika baraza hilo, ili taarifa hizi ziweze kufika Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kufanya tathmini ya hali ya magonjwa ya mifugo nchini.
Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2020 baraza limelazimika kuitisha kikao cha dharura kujadili maadili kwa wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakishindwa kutoa taarifa za magonjwa kwa idara ya huduma za mifugo, na taarifa hizi za magonjwa zinatakiwa zitolewe kwa kila wiki na kwa kila mwezi. Hata hivyo, baraza limeshuhudia wataalamu karibu 40% ya wataalamu hawatoi taarifa hizo. Kati ya wilaya tulizonazo 184, wataalamu 78 walikuwa hawatoi taarifa. Lakini hata hivyo, baada ya kufanya mahojiano ya awali, wataalamu 34 walibakia kutotoa taarifa. Na baraza katika kikao hiki limewaita wataalamu hao kutoka halmashauri mbalimbali za wilaya, ambapo 19 wameitikia wito na wamefika katika kikao hicho maalum cha baraza. Na walipohojiwa, wataalamu 10 wameshindwa kuonyesha ushahidi kwamba wanawasilisha taarifa. Lakini hata hivyo wametakiwa kuleta ushahidi wa maandishi ili hatima yao iweze kuamuliwa. Lakini kwa wataalamu 9 ambao walionekana hawana ushahidi, wamepewa onyo kali na kuhakikisha katika kipindi cha mwaka mmoja hawakosi kabisa kutoa taarifa za magonjwa kwa idara ya huduma za mifugo kila wiki na kila mwezi.
Hatimaye kikao cha 38 cha madaktari wa mifugo Tanzania ambacho kimefanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi Desemba mwaka 2020 kikahitimishwa na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Pauline Gekul kwa kutoa mwongozo kwa madaktari hao wenye lengo la kutaka magonjwa ya mifugo kutokomezwa hapa nchini kwa kutumia njia mbalimbali zikiwemo za chanjo.
Kwa kuwa wizara imeshatayarisha kalenda ya chanjo na bei elekezi, licha ya mapungufu machache yaliyopo, ninamwelekeza mkurugenzi wa huduma ya afya ya mifugo aende na aandae mkakati shirikishi wa kupeleka chanjo kwa ufugaji kuanzia mwezi Februari 2021. Lengo kuu liwe ni kuhakikisha kuwa wizara inasimamia chanjo za magonjwa yote muhimu yaliyopangwa ifikapo mwaka 2022. Ndugu wajumbe, kwa kuwa mapendekezo yenu ni mazuri na ni ya msingi, hivyo ninapenda kuhakikishia kuwa wizara imeyapokea na hivyo itaunda kikosi kazi shirikishi ambacho kitaandaa maandiko yanayojitegemea kwa kila changamoto kusudi tuweze kuyafanyia kazi vizuri ama kuyawasilisha katika mamlaka nyingine. Kikosi kazi hiki kitahusisha uongozi wa chama chenu, kwani nyie ndiyo mmekuwa waanzilishi wa mawazo na mchakato mzima. Kwa kuzingatia kuwa sekta ya mifugo ina changamoto lukuki, nitamshauri waziri aweze kuunda kikosi kazi kishirikishi kama think tank kwa ajili ya kushauri wizara katika masuala muhimu. Hivyo natamka mkurugenzi wa huduma ya mifugo, msajili na kwa kushirikiana na kurugenzi waandae andiko litakalowasilishwa kwa waziri wangu ili kupata ridhaa yake.
Katika kuhitimisha kikao hicho, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Pauline Gekul akazindua pia rasmi chanjo iliyopewa jina la 31 yenye uwezo wa kudhibiti magonjwa matatu ya kuku kwa wakati mmoja, ukiwemo ugonjwa wa mdondo, ndui na mafua. Hadi hapo tunafikia tamati ya makala hii maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa zilizopo ambazo wewe mwananchi unaweza kuzitumia kujiajiri na kujiongezea kipato pamoja na kutoa elimu kwa jamii inayokuzunguka. Katika makala hii ya leo nimekufahamisha yaliyojiri kwenye kikao cha 38 cha Chama cha Madaktari wa Mifugo Tanzania kilichofanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi Desemba mwaka 2020 na kuhudhuriwa na wataalamu wa mifugo kutoka maeneo mbalimbali nchini, wakiwemo pia wadau wa sekta ya mifugo ambao wanahusika na utengenezaji wa dawa na pembejeo za mifugo. Bila shaka una mengi uliojifunza na kuyafahamu namna huduma bora ya afya ya mifugo ndio chanzo kikuu cha mfugo wako kuwa bora na kutoa mazao bora zaidi ikiwemo nyama na maziwa. Zingatia chakula bora cha mfugo wako na matibabu sahihi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama,
Tuimbe.
Ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania